Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea na somo la tatu la robo ya kwanza ya mwaka 2024, somo linalosema Bwana ametamalaki. Leo ni Januari 15, siku ya Jumatatu, na katika usomaji wa Biblia kwa mpango ni Isaya 53. Mada ndogo katika siku ya leo ya Jumatatu inasema Bwana ametamalaki. Mwandishi anaanza kueleza akisema, kinachohusishwa kwa karibu, kwa kweli kinachohusishwa bila kutenganishwa na Bwana kama muumbaji ni Bwana kama mwenye enzi kuu, kama mtawala. Tamko la Bwana ametamalaki linatangazwa kwa uzito katika Zaburi sura ya 93 na ile aya ya kwanza, Zaburi sura ya 96 aya ya 10, Zaburi sura ya 97 aya ya kwanza na Zaburi sura ya 99 aya ya kwanza. Lakini miangu yake inasikika katika kitabu chote cha Zaburi. Bwana amejivika heshima, adhama na nguvu. Zaburi 93 aya ya kwanza, Zaburi 104 aya ya kwanza. Amezungukwa na mawingu na giza, Zaburi 97 na ile aya pili. Lakini pia anajivika kwa nuru kama vazi, Zaburi 104 aya pili. Sitiari hizi zinainua uweza na fahari vya mfalme na zimechaguliwa kwa uangalifu ili kuelezea ukuu wa kipekee wa Mungu usioweza kueleweka kwa wanadamu. Soma Zaburi sura ya 97. Ni mambo yapi yanaelezea sifa za kutamalaki kwa Bwana? Zaburi 97 aya pili na ile aya 10. Miliki ya utawala wake ni ipi? Zaburi 97 na ile aya kwanza, aya 5 na aya 9. Utawala wa Bwana unadhihirishwa katika kazi zake za uumbaji, Zaburi 96 aya 5. Wokovu, Zaburi 98 aya 2 na hukumu, Zaburi 96 aya 10. Bwana anaweka ufalme wake juu ya ulimwengu wote, Zaburi 47 aya 6 hadi ya 9. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa milele usio na kifani katika uweza na ukuu, Zaburi 45 aya 6, Zaburi 93 aya kwanza na ile aya pili, lakini zaidi sana Zaburi 103 aya 19. Utawala wa Bwana umejengwa juu ya rehema, haki na uadilifu na kuleta utaratibu na uthabiti kwa ulimwengu ulioumbwa. Zaburi 98 aya 3, Zaburi 99 aya ya 4. Utawala wa Mungu unawaunganisha waabuduo wa mbinguni na duniani kumsifu Mungu. Zaburi 103 aya 20 hadi 22 na Zaburi 148. Zaburi nyingi zinawaona wanadamu wote wakiukubali utawala wa enzi kuu wa Mungu. Zaburi 96:10, 97:1, 99:1 na 145:11 hadi 13. Lakini si watu wote au hata watawala wa kidunia wanaofanya hivyo, angalau kwa sasa. Utawala wa Bwana daima hautiiwi na waovu wanaomkana na kumdhihaki Bwana na kuwaonea watu wake. Zaburi 14:1, Zaburi 74 aya 3 hadi 22. Ingawa alipata changamoto kutokana na ustawi wa baadhi ya watu waovu na kufadhaishwa na uvumilivu wa Mungu, mtunga Zaburi anatumaini katika utawala mkuu wa Mungu na kuendelea kustawi katika uhakikisho wa hukumu za haki za Mungu. Zaburi 68:21 na Zaburi 73:17 hadi 20. Kwa imani watu wa Mungu wanafurahia kuanzishwa kwa ufalme wa Mungu kupitia huduma ikomboayo ya Kristo na kungojea utimilizwaji wa ufalme wakati wa kuja kwa Kristo mara ya pili. Mathayo 12:26 hadi 28 na Wakorintho wa kwanza 15:20 hadi 28. Enyi mumpendao Bwana chukieni uovu, Zaburi 97:10. Kwa nini upendo wetu kwa Mungu unapaswa kutufanya tuchukie uovu? Dhana hizi mbili zinahusianaje?
Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la leo. Mungu akubariki.